Ladies and gentlemen, it is now a big blow to Matiang'i. For a long time we know that Onyonka Richard has been supporting Matiang'i because they come from the same county and they share common culture. That's why at the beginning Richard Onyonka was supporting Matiang'i. But now there was a statement where when Richard Onyonka was having a rally at Taita Taveta with the team Linda Mwananchi. Then Richard Onyonka addressed Sifuna as his president, coming president, that is in 20, as from 2027. That notion actually has given people a space and a space actually to debate on. Remember, previously they have been coming together, Richard Onyonka and Matiang'i, campaigning for Matiang'i as a president of Kenya as from 2027. But now Richard Onyonka has turned away from Matiang'i. Na hicho kitu kimeleta shida sana mitandao ya kijamii. Jamii ya Kisii pia imesema ya kwamba iwapo Richard Onyonka atakuwa mbali na Matiang'i, basi nao huenda hawatampatia kura. Kwa hivyo hata kama Richard Onyonka atamuunga mkono Edwin Sifuna kuwa rais na kumwacha Matiang'i, basi si ati Matiang'i peke yake ndiye atapoteza, ila wote watapoteza, kwa sababu Kisii wamesema ya kwamba kama Richard Onyonka ataenda mbali na Matiang'i, basi na wao pia watakuwa mbali na yeye. Kwa hivyo ni big blow to Matiang'i Fred, and also it is a big blow to Richard Onyonka. Remember, Richard Onyonka had announced that he's going to vie for government, county governor, as a governor of Kisii County, so that they want to remove Simba Arati. But now with that statement that is turning away from Fred, I don't know whether it's a technique to confuse the government, but what has been seen actually imechanganya watu sana, imechanganya watu sana, na si vizuri. Unajua wanasiasa wakati mwingine wamekanyaga mguu mmoja hapa na mguu mwingine kule. Wacha tuone itakuwaje.